Fundi viatu huyu maeneo ya Kawe Sokoni, unaona hapa kijiwe chake anavyoipenda Yanga, basi na rangi zote kibanda chake. Mi sijawahi kuona, hii ndio mara yangu ya kwanza. Unaitwa nani?
Rafael Otto.
Eh?
Rafael Otto.
Kwa nini umeamua kukichora chora namna hii?
Nachagua rangi rafiki.
Eh?
Rangi rafiki ambayo inaumiza macho.
Kwani ipi inayoumiza macho?
Nyekundu inaumiza sana macho, rangi ya waganga. Unaona rangi nyekundu inaikuta wapi? Kwa mganga peke yake.
Eh?
Ukute sehemu safi rangi nyekundu.
Naona na kazi zako, unawaambia nini wateja wako?
Wateja wangu nawakaribisha waje kupata huduma njema kwa mwananchi.
Kwa hiyo ukisema hivyo wateja wako unawapata wa Yanga peke yake?
Wanakuja wote, lakini Simba wenye roho ngumu ndio wanaokuja hapa, sababu rangi haipendi.
Eh? Basi kuna wengine ni mafundi kama wewe lakini meza yao hawajaipaka rangi kama hivyo, unawaambia nini?
Na washauri ikiwezekana rangi zao badilisha, waitangaze Yanga kokote waliko, watangaze Yanga.
Ehe.
Na daima mbele nyuma mwiko.
Mayele ndio kama hivyo anaondoka.
Yanga ni kubwa.
Eh?
Ataondoka Mayele atakuja mwingine. Yanga ni kubwa. Subiri ligi Yanga utaona.
Mambo yatakavyokuwa mazuri.
Yajayo yanafurahisha zaidi ya mwaka jana. Ibaki kama mzao anampa nafasi, ana uwezo mkubwa wa kutusaidia. Sijalaumu uongozi kwa mchezaji Kibabage. Kijana mdogo akitupa alichokuwa nacho.
Unaona ushindi msimu ujao ama kushindwa?
Daima mbele nyuma mwiko, Yanga rudi nyuma.